Unasalimika popote ulipo mtazamaji mpenzi, karibuni kuweza kuzipokea taarifa zetu za habari idhaa ya Kiswahili. Sucrerie du Kivu inayojulikana kwa jina la Sucrerie ya kazi ya Kiliba ndani ya tarafa la Uvira haikuzuia na shida ya magonjwa ya corona ambayo inakuwa ikiripotiwa popote nchini Kongo ya Kidemokrasia na ulimwengu mzima, ikiwa ikiandaliwa kwa mwezi wa Mei 2020 kuweza kuanzisha kazi zao. Kutoa kwa sukari kumesimamishwa kwa muda kutokana na shida kadhaa ambazo sucrerie hii inakuwa ikizipitia kila iitwayo leo, kama vile ametujulisha Daktari Ilumbi Lugulu ambaye ni kiongozi anayehusika na operation za utafiti kunako sucrerie hii ya Kiliba.
Ilikuwa suluhisho kwa wakaaji wakati ambapo vitu vilikuwa vikionekana kwenye soko kadhaa kulingana na kurudi kazini kwa Sucrerie du Kivu ama Sucrerie ya Kiliba. Tangu wakati huo kimya kimezidi. Walipohojiana na wanaripoti wa radio na television Ngoma ya Kivu, kiongozi husika na mambo ya operation kunako Sucrerie du Kivu ametoa vitu vitatu ambavyo vinatuma kazi haziendelee kama vile ipasavyo, ikiwa ni magonjwa ya korona, kuingiliwa kwa maji ndani ya shamba kadhaa, pia kuzeeka kwa miwa ambayo walikuwa wakitumia ambayo imesha kuzeeka na imepanda bei zaidi na zaidi. Ingawaje shida hizi ambazo wanakuwa wakizipitia, Daktari Emmanuel Ilumbu Lugulu amejulisha ya kuwa Sucrerie ya Kiliba haikushusha mikono, ila wanaendelea kuomba kwa wafadhili wao kuweza kuwasaidia. Na hapa karibuni Mei mwakani 2022 kampeni mpya kuhusu Sucrerie itakuwa ikianzishwa na itasaidiwa na serikali nchini Kongo ya Kidemokrasia. Ikijulikana kwa jina la Sucrerie ya Kiliba, Sucrerie du Kivu inapatikana ndani ya tarafa la Uvira jimboni Kivu ya Kusini, na inabaki namna nzuri ama mlango mzuri wa kuongeza mambo ya uchumi humu jimboni Kivu ya Kusini, pia popote nchini Kongo ya Kidemokrasia, hasa zaidi kwa wakaaji wa eneo hiyo ya Uvira.
Sikukuu ulimwenguni ya mlimo, Norbert Basengezi Katintima amealika watu wote wanaojihusisha na mambo ya mlimo kuweza kutumika kwa faida ya wakongomani wote, pia wafadhili kuweza kutumika kazi zinazoonekana uwanjani kwa kuweza kusaidia wakaaji wa jimbo la Kivu ya Kusini kupata chakula kinachostahili kila itwayo leo.
Ni tangu mwaka wa 2015 ndiyo minoteri ya Kamanyola yakuwa ikitumika humu jimboni Kivu ya Kusini. Kiwanda hiki cha kutengeneza bunga wa mahindi pia inayosaidia wakaaji wengi kuweza kupata bunga unaostahili ya kuwa ikitumika kupitia mlimo unaoendeshwa ndani ya hektari yao kwa kuweza kutoa bunga hii, na hiyo imetoa toni 50 kwa mwaka wa 2020. Kwa hii kuna ongezeka mahindi ambayo yanayotolewa na walimaji wa huko bondeni Ruzizi wakitumika na watu wa eneo hiyo. Kazi hii yasaidia vijana wengi na watu wengine wa huko kuweza kupata kazi kwa kutoa bunga hii inayoitwa karibu na ambayo inauzishwa kwa bei nzuri humu jimboni Kivu ya Kusini na penginepo. Kwa wakati huu wa kusherekea sikukuu ya mlimo, Mheshimiwa Norbert Basengezi Katintima ametoa ujumbe wa uhimizaji kwa watu wote wanaojihusisha ndani ya sekta ya mlimo humu nchini Kongo ya Kidemokrasia. Kwa serikali nchini Kongo ya Kidemokrasia, Norbert Basengezi Katintima anatamani sana kuona kazi za mlimo kuweza kuanzishwa popote ndani ya maeneo kadhaa ya nchi ili kuweza kusaidia kama vile inavyofanyika ndani ya bonde la Ruzizi humu jimboni Kivu ya Kusini. Kwa wafadhili kadhaa wanaoendesha kazi za kipekee kwa masenta zote za utafiti ambazo zinazojihusisha na mambo ya mlimo, Norbert Basengezi Katintima ametoa ujumbe ya kuweza kusisimua dhamiri zao kwa kuweza kukamilisha mipango ambazo wanakuwa wakiweka ndani ya maripoti zao, na ili mipango hii ionekane uwanjani kwa kusaidia wakongomani wote kwa shida kadhaa za vyakula wanazozipitia.
Yote imeshakuwa tayari kwa shule la kiufundi Eloise Mulindwa ndani ya groupement ya Chibanda ambayo inakuwa ikipokea wanafunzi ndani ya shefri ya Kaziba, pia wale wanaotoka eneo zingine kwa mwaka wa 2021 2022. Kazi za ujenzi zimeshahitimishwa na shule hii ya kiufundi inakuwa ya kisasa na inaweza kupatia wanafunzi somo zinazostahili. Wanamemba wa shirika la raia Pakalehe wanakuwa wakitoa malalamiko yao na kupaza sauti kulingana na kuweko kwa kikundi kipya chenye kumiliki silaha Mutale ndani ya kijiji Tabatayo ndani ya shefri ya Buhavu, na hii inatia woga sana na kuleta usalama mdogo. Hali hii imejulishwa na presidenti wa shirika la raia hapo Pakalehe, Delphin Birimbi, aliyezungumza na ripota Radio na Television Ngoma ya Kivu.
Tuko kwenye microphone ya radio ili tuzungumzie hali ya usalama mdogo ambao unaendelea kuripotiwa ndani ya mtaa wa Kalehe. Ni hiyo jana ndio tumeandika kibarua tukiarifu wakuu viongozi wa mtaa, wa jimbo na wa Kinshasa kuhusu chama mpya ambayo inaita Turarambiwe imeundwa huko Mutale ndani ya village ya Batayo, groupement ya Ziralo, mnamo usultani wa Buhavu, na raia wengi wa huyo mji Mutale wamekusha kupoteza vitu vyao kama vile mambuzi, vifaa vya nyumba na pesa. Ndio maana tunaalika serikali kutafuta mbinu za kutia mwisho kwa hiyo chama ya mupya na pia kumalizisha hiyo machama za kushikilia silaha kinyume ya serikali ambazo zingali zinaendelea kuripotiwa ndani ya mtaa wetu wa Kalehe, kwa sababu ni serikali ndio inakuwa na jukumu ya kulinda raia na mali yake. Serikali inakuwa na jukumu ya kumalizisha hiyo vikundi vyote ambavyo vinashikilia silaha kinyume ya serikali kwa kuepuka watu wasiendelee kuishi na usalama mdogo kila wakati.
Vituo kadhaa vinavyojihusisha na mambo ya media, pia wale ambao wanaotumika kwa ajili ya faida ya upashaji habari humu jimboni Kivu ya Kusini, wanabidi kutumika mkono mkononi ili kuweza kusaidia hali zote zinazosumbua wapasha habari ziweze kukomeshwa. Ndiyo suluhisho iliyochukuliwa wakati wa mazungumzo jimboni iliyoandaliwa hii tarehe 18 mwaka 2021 na RATECO, ambayo inakuwa ikishukuru shirika la raia kwa namna inayosindikiza wapasha habari.
Kuendeshwa kwa mazungumzo hiyo ni kuona ya kwamba vyumba vimoja vya upashaji habari vya laumu hali ambavyo vimekuwa navyo mbele ya vyombo vya serikali, hasa zaidi wizara zimoja za serikali ambazo zinahusika na uongozi ya upashaji habari jimboni Kivu Kusini. RATECO kasema ya kwamba malalamiko ya vyumba vya upashaji habari vimekuwa chungu tele kini ya kuandaa mkutano hiyo ambayo watakuwa wakizungumzia kuhusu shida ambazo wamekumbwa nazo. Olivier Kiriza, coordinator wa RATECO, azungumzia matatizo na magumu ambayo vyumba vya upashaji habari vyapitia.
Ilionekana kama hatukukuwa tunaangaliana vizuri, labda kuraha haikuwa inapita vizuri. Alafu wakati tuliona ile tukasema sisi kama vile RATECO tuna kuwa kati yetu miungano ya maredio, tukasema tuikale pamoja sisi viongozi wa maredio na shirika la raia, yani société civile, pamoja na hiyo service za leta zenye zinatukamata en charge, tuikale pamoja tuangalie kipi kinatuma hali haiboreke vizuri.
Kisha mazungumzo ya saa mingi wamekubaliana kutumika mkono mkononi kwa ajili ya kupata suluhisho na mara kwa mara kujadiliana.
Na tumekamata kusudia ya kusema kama ni ya lazima tuendelee kuzungumza, tukwe tunaunda kikao kila mara, labda limoja mwezi ama limoja miezi mbili, ambamo tunekala kama kuna shida tunekala pamoja tunazitatua. Ngambo ya maservisi za leta wajisikie huru, ngambo ya sisi viongozi yani ma media maredio tujisikie na sisi huru, na yote inaweza kuwezekana wakati tunashirikisha pia shirika la raia.
Fahamu ya kwamba wamekubaliana pia kuunda nafasi ambako watakutana ili kuzungumza na kupata suluhisho kwa tatizo zote ambazo wanaweza wakakumbwa nazo. Mwaka moja RATECO imekuwa na mradi kwa ajili ya kuboresha uongozi bora ambayo inakuwa ikisapotiwa na DDC katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Mwisho wa taarifa hizi za habari idhaa ya Kiswahili. Mtazamaji mpenzi, tunakushukuru na kwaherini.